Karibu kwenye bonge la movie ya siku ya leo. Kama ndio mara ya kwanza usisahau kusubscribe. Movie inaanza sasa na mrembo Ada anaenda kumwaga maji. Hapo ghafla kuna mwenye ameingia, akawa anakimbia sana. Inaonekana kuwa anakimbishwa. Akasema nifiche, nifiche. Akasema mrembo unataka nini? Mbona wewe mbona si uniambie nikufiche wapi? Amekuja hapa kwa tanki ya maji, akatupa viatu nje, akaingia ndani ya tanki haraka haraka. Hiyo tanki sasa imejaa maji. Sasa Ada akaogopa sana, akasema mbona unaingia ndani ya maji? Mbona unaingia ndani ya maji? Hapo ghafla Ada akigeuka akaona tu anajifungia ndani ya tanki. Hapo kuna wenye wameingia haraka haraka wakasema amepitia wapi? Ako hapa tu, ako hapa hajaenda, ako hapa karibu. Hebu pita huko na mimi nipite huko tumkute pale. Ada kugeuka akaona wachizi wameingia, akasema mnatafuta nini? Simuniambie mnatafuta nini hapa nyumbani kwetu? Mnatafuta nini? Simuniambie. Nani mnatafuta hapa mimi niwasaidie? Simuniambie. Ada akakosa kenye anaweza fanya. Akasema mbona hamtaki kuongea? Simuniongeleshe basi mimi niwasaidie, niwaeleze vizuri, mbona hamtaki kuniongelesha? Wachizi wanaonekana kama ni wakali sana. Wanaonekana kama ni wakali sana. Akasema muniambie shida gani mko nayo? Mbona mnazunguka hapa kwetu mnatafuta nini? Mbona hamtaki kuniambia? Simuniongeleshe. Ada akaanza kupaga akasema mnataka nani? Mnataka nani? Mbona hamtaki kuniongelesha? Si mseme hapa ni kwetu. Mbona hamtaki kuniongelesha? Akasema bro niongeleshe, unataka nini? Lakini hawataki kusema. Hatujajua ni wakina gani, lakini kwa muonekano tunaona walikuwa wanakimbisha huyu mrembo ameingia hapa. Wakasema hebu tuambie sasa na usitudanganye. Mrembo ameingia hapa, umemfisha wapi? Akasema hapana, mimi sikuona mtu yote hapa. Akasema ameingia hapa sasa mimi nikiwa naangalia. Ameenda wapi? Nataka uniambie. Ada akasema lakini mimi sikumuona. Sikumuona tu, nilikuwa namwaga maji nikaona tu mmeingia. Hapa pembeni jamaa akapata viatu zake. Akasema aha, hizi viatu zilikuwa zake. Akasema zilikuwa zake bwana, hizi ni zake. Sasa ameenda wapi? Inawezekana kwa ako hapa. Akasema hapana, hapana. Mimi muniache, muniache. Hako hapa, ameenda, ameenda. Tuambie ako wapi ama tukuue. Akasema hapana, msiniue, nataka niwaambie ukweli. Ameingia hapa haraka haraka na akapita huko tu kupasua hapo kwa wolu. Akaenda tu haraka haraka. Sijui kama amepitia ukuta, kama ameenda wapi. Mimi msiniulize. Akasema bro, twendeni bwana. Walikimbia haraka haraka kama wanaume kufika hapa Ada. Hapo sasa wakapotea. Ada akaona amepotea, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, damu ya Yesu, Mungu nisaidie. Hii ni wazimu ama ni nini? Oh, akafungua macho akaanza kuangalia, akasema wamepitia wapi? Hakuna mlango hapa. Hapa kuna mlango. Mungu, mimi naota. Mbona sikulala? Mimi naota ama ni nini? Wamekuja nikawaambia, wakakimbia, wamepitia wapi? Ada alianza kuangalia. Alikuwa anaoga sana, akasema Mungu wangu, hii ni wazimu, hii ni wazimu ama ni nini? Ameshanga, wamekuja mimi ni wakaniuliza, nikawaambia amefika hapa, wakaenda. Mimi naota ama ni nini? Mimi naota. Ada anaona ni kama tu ako kitandani amelala anaota. Hapa amekuja kidogo kidogo akasema, naota kweli? Amekuja hapa kwa itanga akasema, akapumua kwa haraka haraka akasema, wewe, wewe, tokeni hapo. Toka ameenda. Toka ukuja wameenda, wamepita tu kwa ukuta wakaingia ndani wakaenda. Naona tu ako na nguvu zingine si za kawaida. Akasema si utoke basi hapa. Akapiga akasema wewe fungua. Fungua, wameenda. Mimi sikudanganyi, mimi sitaki nikudanganye, wameenda wametoka. Toka hapo uende. Nani anamwambia atoke ndani ya tanks? Ni yule aliingia ndani ya tanks. Akamwambia toka hapa uende. Toka hapa uende wasikukuta hapa. Lakini Ada alikuwa anaoga sana, akaangalia huko na huko. Akasema toka toka. Mimi nataka utoke haraka haraka uende. Unajua hapo kuna maji mengi. Alifungua ndani ya maji, hakuona mtu yoyote. Akasema Mungu wangu, nini naona hapa ndani? Akasema si ameingia hapa kweli? Mimi mwenyewe na macho yangu nilikuwa namuona akiwa anaingia hapa. Sasa ameenda wapi? Amekuja, akafungua, akawacha viatu, akaingia hapa ndani. Ameenda wapi? Ada alianza kuangalia kila mara akasema hajatoka hapa. Aliangalia ndani ya maji kabisa kaona hakuna mtu. Amekuja, akaingia, akafunga hivi. Sasa mimi nikamwona akiwa anaingia na wale wakamkimbisha, aliingia hapa. Akafungua, akaingia, hajatoka hapa. Ameenda wapi? Finya neno subscribe. Usisahau ku like, share and comment. Akaamua tu akasema wacha nimwage hii maji. Ndio nini? Kumwaga maji aone kitu. Kuangalia akaona samaki. Ada ameogopa sana akasema, kumbe samaki ilikuwa hapa nini? Samaki, hii samaki. Akaona ni samaki. Hapana, hapana, mimi siamini, siamini. Nani akaleta sasa samaki hapa ndani ya tanks? Ama nimuulize auntie nijue kama ni yeye ameleta hii samaki hapa. Auntie, auntie, auntie. Auntie yake sasa haitiki. Akasema hapana, haiwezekani. Akasikia sauti akasema, Eti nikunifanye nini? Eti nikumwagie maji? Anti, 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 anti. Lakini anti yake hataki kuitiki. Akasema hapana, haiwezekani. Samaki na inaongea akasema nimwagie maji. Nimwagie maji kwenda wapi? Hapana. Najua mimi mrembo ameingia hapa, nikamwona akaacha viatu, hajaenda nazo, wale wajamaa wakaingia. Sasa kuingia nikaona wanamtafuta, nikawadanganya amepitia hapa. Lakini hizi vitu zinaniogopesha. Hii samaki katoka wapi? Samaki kwa tanki? Hapana, hii maji ilikuwa maji ya mvua usiku. Nani akaweka ya samaki hapa? Hiyo samaki kasema nimwagie maji, nimwagie maji. Akashituka sana akasema mimi nikumwagie maji? Nani anasema nimwagie maji? Samaki ndiye inasema nikumwagie maji. Maji ya wapi? Hakuna maji. Akasema anti, anti nisaidie, anti nisaidie. Samaki kasema nimwagie maji, nimwagie maji. Ada akaogopa sana akasema Mungu wangu nitafanya nini hapa? Nikumwagie maji. Kumbe samaki wewe ndio unasema nikumwagie maji. Maji nikumwagie kutoka wapi? Mimi nimemwaga maji chini nikaona samaki umetoka. Sasa mbona unasema sasa nikumwagie maji? Nasema nimwagie maji kabla nikufe. Nimwagie maji kabla nikufe. Ada aliogopa sana na kuendea maji. Akaenda tu akaokota maji akasema Mungu wangu nisaidie. Akafungua maji haraka haraka na kwa anaimwagia hiyo samaki. Alikuja haraka haraka akasema hii samaki. Akasema nikumwagie maji, akasema nimwagie maji, nimwagie maji kuna choto. Akamwaga maji, sasa kaona ni hiyo mrembo ametokea. Alianguka chini akasema Mungu wangu, Mungu wangu nisaidie. Mungu wangu, Mungu wangu nisaidie. Ada alikimbia. Mrembo akasimama na kusema simama, simama rafiki yangu. Ada alikimbilia sasa nyuma ya nyumba. Akasema hapana, hapana. Akasema wewe rudi hapa. Mimi sina ubaya na wewe. Na mimi sio mtu mbaya. Watu wabaya wale walikuwa wananikimbisha. Si urudi hapa. Ada alikuja akiwa anaogopa sana. Amefika hapa akaangalia kidogo kidogo. Alikuwa pale. Alikuwa samaki, kumwagia maji akabadilika kuwa mrembo. Amekuja anaogopa. Tunakumbuka kwamba hapa ni kwao. Anaogopa kwao. Kwa nini anaogopa? Ameona tu ni kama ni magic fish. Akasema hapana. Hapana, hapana. Mbona anti akaenda akaniacha hapa? Ameenda wapi? Alikuja tu kwa unyenyekevu akiwa anaangalia kidogo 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 kidogo, akasema Mungu wangu nisaidie. Siku ya leo nao Mungu, nimeona maajabu, vitu nimeona siku ya leo. Mbona naogopa? Mungu wangu nisaidie. Alianza kuumwa tumbo sasa, akasema tumbo inaniuma, njaa inaniuma, nasikia kujikojolea. Mungu wangu, Mungu wangu. Akakuja akakutana na huyu namba akasema hapana, hapana, hapana. Sitaki kuongea na wewe, sitaki kuongea na wewe. Akaanguka chini akasema hapana, hapana. Toka hapa uende. Kumbe yule mrembo amekuja tu na kukaa hapa karibu na mlango. Akasema rafiki yangu, tafadhali toka hapa. Mimi nimeona tu wewe unabadilika kuwa samaki, ukabadilika kuwa mtu. Mimi nataka utoke hapa kwa sababu mimi nimeona wewe ni wa ajabu, wewe sijui ni nini. Hapana, hapana, toka hapa. Mimi nataka utoke hapa, anti wangu asikukute hapa. Tafadhali toka hapa. Toka hapa kabisa. Mimi naomba Mungu, sisi tumeokoka, hatutaki maajabu kama haya. Toka hapa uende. Aliongea maneno mengi akasema toka hapa uende. I beg you please, toka hapa uende, toka hapa uende. Lakini huyu mrembo sasa hataki kumuongelesha. Alikuwa anamwangalia bila kusema tu wewe nimekuona vizuri. Umekuja ukaingia kwa tanki kuangalia, sikukuona, kumwaga maji chini, nikaona umebadilika kuwa samaki. Akasema hapana rafiki yangu. Calm down. Nataka tuongee. Atu kweli ya Mungu, siwezi kuongea na wewe. Mimi naongea na wewe nini? Wewe mrembo samaki. Hapana, wewe ni wazimu, wewe unatumia roho za kishetani. Alikuwa anamwangalia. Hasa wewe unaonaje movie ya leo? Akasema toka hapa uende kwa sababu mimi sijui umetokea wapi, sijui wenye wanakukimbisha na kukimbisha kwenda wapi, sijui umefanya nini. Mimi nataka nihesabu mara moja, mara mbili, mara tatu, uondoke hapa uniachie amani. Hapa Ada akakasirika sana akasema toka hapa, toka hapa, mimi nataka utoke hapa. Akasema mimi siwezi toka hapa. Mimi sina ubaya na wewe. Akasema hakuna ubaya na mimi, lakini mimi nataka kukaa kwa amani. Hapa nyumbani kwetu sijakosa amani hata na siku moja. Lakini wewe nakuja nikaona tu unaingia, unakuja kuingia ndani ya maji na wale wakapitia kwa ukuta bila kuruka, bila kufanya nini. Mimi nataka utoke hapa, usiniletee matatizo hapa na kwanga kwa anti wangu. Akikukuta hapa itakuwa kitu ingine. Huyu mrembo alikuwa anamwangalia. Ada aliongea kusema maneno mengi, akasema Mungu wangu mimi nataka utoke hapa. Akasema wacha tu, kama umeamua tu mimi nitoke hapa, wacha nitoke. Lakini mimi hakuna ubaya. Akasema toka hapa, toka hapa. Kama hutaki kutoka hapa, kama wewe ni samaki, nakuja nikuonyeshe na kumwagia maji, utabadilika kuwa shaka. Hapo sasa ataka chukua maji akamumwagia, akaona hajabadilika. Akasema toka hapa, toka hapa, toka hapa kwa anti wangu, sitaki anti anifukuze. Mimi nimekuambia mimi. Akasema hapana, usikasirike. Mimi sina ubaya na wewe. Kuna kitu nataka unisaidie. Akasema sina haja ya kukusaidia, mimi nikusaidia aje? Akasema okay, wacha niende, lakini tutakutana, nitarudi. Akasema toka hapa uende, mimi kitu nataka tu ni uende. Mrembo aliondoka hapa na kuenda. Unaonaje movie ya leo? Ada atakuwaje sasa? Amekuja kufika hapa getini, akasimama kidogo tu na kuwa anaangalia.
Alifungua akamwambia, bye rafiki yangu, lakini tutakutana siku nyingine. Akasema hakuna haja ya kukutana na wewe, hakuna, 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 toka hapa uende. Akasema Mungu wangu, leo siku ya leo sijui kama inaisha vizuri, kwa sababu Mungu wangu asante sana, nilikuwa nakuomba uniokoe kwenye matatizo yangu, unitawale kwenye shida zangu, asante sana. Hii ni wazimu ilikuwa imeingia hapa kwangu. Mungu nakushukuru sana kwa yote unanitendea. Upande mwingine hapa ilikuwa asubuhi, akiwa anaenda kazi zake, akasema acha mimi ninunue mkati nirudi nyumbani kidogo tu nikule hiyo mkati kwa sababu nasikia njaa. Amefika hapa kwa kibanda, akawa anaangalia, akasema nani anauza hapa mkati? Nani anauza mkati? Amekuja akasema mimi nataka mkati na soda kwa sababu niko na njaa kinoma. Usiku sikukula, anti wangu hakukua. Akasema okay, wacha nikuje nikuletee soda na mkati. Sasa Ada akaamua tu kusimama hapa. Kaa anasema Mungu wangu siku hizi unisaidie. Kurudi hapa kuna mama amerudi akaleta mkati, akaleta na soda. Akasema okay, asante sana. Akasema okay, lipa kwanza ndio nikupatie mkate. Akasema pesa niko nayo yenye niko nayo iko kwa simu. Lakini huyu akabadilika kuwa yule mrembo anabadilika kuwa samaki. Ada hajajua kwamba kuwa huyu amebadilika kuwa yule mrembo kwa samaki. Kuangalia akasema shetani, shetani, shetani. Mungu, Mungu nisaidie. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Akakimbia akasema Yesu ulikuwa unabadilika kuwa samaki. Mbona? Hapo sasa mama huyu akakuja. Huyu mama umekuja sasa ndio wa ukweli. Kuangalia akasema, mwenye alikuwa hapa anauliza mkate na soda ako wapi? Ni kama tu aone huyu mrembo mwenye amesimama hapa. Akasema, mbona hapa hakuna mtu yoyote? Yule alikuwa anasema nimpatie vitu ako wapi? Mama akaona hakuna mtu hapa, akaondoka zake. Lakini sisi tunaona mtu. Hata alikuja kwa ukimbifu haraka haraka akarudi nyumbani. Akasema Mungu wangu, Mungu wangu, sitoke hapa tena kwa sababu leo naona maajabu. Jana ilikuwa maajabu, leo ni maajabu. Mimi nimeenda nikanunua mkate, nikaona sasa kufika hapa amekuja na kuingia hapa, akasema wewe ni nani? Wewe ni nani? Akakimbia akasema hapana, hapana, wewe unabadilika kuwa samaki, sikutaki. Akasema simama rafiki yangu nikupatie soda. Akasema hapana, mwenye nimetuma soda na mkate sio wewe. Mbona unakuja hapa mbona unarudi kwangu? Toka hapa, nimekuambia toka hapa, anti wangu asikukute hapa kwa sababu atanifukuza na wewe akufukuze. Wewe umebadilika kuwa wazimu wa samaki. Toka hapa uende. Sitaki mkate, sitaki soda, mwenye nimetuma mkate na soda sio wewe. Akasema ni mimi, rafiki yangu, najua uko na njaa. Usiku hukukula chochote. Mimi nataka ukuje kula. Akasema hapana, mimi nikule vitu ya wazimu, unaniletea vitu wewe. Mimi nimekutuma vitu. Hapana, mimi sikutaki, toka hapa uende. Mimi nataka niendelee zangu, niishi kwa amani, nifanye vitu zangu kwa utaratibu, lakini unaingia kwenye maisha yangu. Mbona kwa nini unaingia kwenye maisha yangu? Si utoke basi uende. Ada aliogopa sana. Kwa nini huyu anafuatilia Ada sasa? Hapo akasema hapana, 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 haiwezekani. Mrembo akaanza kufikiria, akasema mimi ni rafiki yako. Akasema mimi nataka nikusaidie kila kitu, mimi nitakusaidia kila mahali. Akasema hapana, hapana, sitaki unisaidie. Sisi tumeokoka, Mungu anaishi mbinguni. Hey, Jesus is King. Mimi sikutaki hapa, toka hapa uende. Mimi nimeona wewe unabadilika kuwa samaki, unabadilika kuwa mtu, mimi sijui wewe, sikuelewi hata kidogo. Mrembo akamwangalia sana. Ada akasema maneno mengi kama ya waganga, akasema hapana, nini nini nini. Akaogopa sana, akasema toka hapa, nakwambia kwa hii ni part 1. Part 2 inakuja karibu. Sasa hiyo mambo iliisha. Ada akakimbia haraka haraka, huyu akabaki na mkate na soda. Akasema okay, amekataa kuchukua mkate na soda. Ha. Akatingisha mdomo. Upande tukakutana na huyu jamaa, akasema mmemuona ama hamjamuona? Wakasema mkubwa, hatujamuona. Ati anabadilika kuwa samaki, akabadilika kuwa mtu siku moja. Hatujamuona mkubwa, hajui tutafanya nini. Mkubwa akageuka akiwa amekunja sura, akasema inabidi mutafute haraka haraka, mimi namtaka haraka haraka. Akasema tunatafuta kila mahali lakini hatumupati. Haumupati aje? Ni kama sasa wakati walikuwa wanamkimbisha, walikuwa wametumwa yule mrembo, lakini akaingia kwenye tanki akabadilika kuwa samaki. Akasema hapana, nawapatia nguvu za kumtafuta lakini hamumuleti. Mbona hamumuleti? Siku ya leo namtaka mikononi mwenu mkiwa mnaleta hapa. Akasema mimi na hapa nguvu nikawapa pesa nikawapa kila kitu, lakini hamuwezi kumleta hapa. Amekimbilia wapi? Ameenda wapi? Akasema mkubwa, tunamtafuta lakini hatujafanikiwa hata kidogo. Tunaomba tu leo tusamee, sasa kesho tutamkupa. Akasema hapana, nataka tu akuje sahi sahi sahi. Siku ya leo ndio namtaka mikononi mwangu, nimshike tu nimusikie, kwa sababu atafanya kile kitu kitakuwa mbaya duniani. Akasema mimi namtafuta. Kwa nini yule mrembo anatafutwa? Amefikia kwa Ada. Akawaambia wewe mtoke hapa muende kumtafuta. Wajamaa akaogopa sana. Upande huu tunamkuta huyu mama ako hospitali. Nani sasa? Akaingia hapo hospitali. Daktari amepagaa sana, akasema hapo ghafla tukaona nani anaingia, ni Ada. Akasema anti, Nilikuwa najua tu uko hapa hospitalini, lakini sikupata muda. Akasema mama ako na ugonjwa kubwa sana. Akasema niambie ako na ugonjwa gani? Ati ako na ugonjwa wa liver, inabidi apasuliwe tumboni ndio sasa ashonwe tena. Akasema hapana, pesa ngapi? Akasema shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Akasema hizo ni 1 million. Akasema 1 million ni pesa mingi, hii itakuwa pesa mingi, nitaipata wapi? Wanaishi kwa maisha akimasikini. Daktari akasema hakuna kitu tunaweza fanya bila kupata hiyo 1 million shillings Kenyans. Akasema hiyo pesa ni mingi sana, mimi naona siwezi pata hiyo pesa. Kama inawezekana daktari, msaidie mama yangu apone, akipona hiyo pesa tutailipa mara mbili. Akasema haiwezekani, madawa tunanunua, kuna vyombo zingine tunabadilisha, sasa tuone vile tunamtengeneza vizuri. Akasema hapana daktari, mimi I beg you, naomba chochote unataka, lakini usaidie mama yangu ndio apone. Akipona hiyo pesa tutakulipa, tafadhali tafadhali tafadhali. Daktari akasema haiwezekani, hiyo pesa inalipwa mapema ndio tutumane madawa. Akasema hapana, tumana hizo madawa, mimi nitakuwa nakulipa baadaye daktari. Daktari akamwangalia, lakini hakuna kenye anaweza fanya. Akasema mimi hapa ni mfanyakazi, nimeajiriwa kama wengine, mimi siwezi sasa ni kukupita kiume na sheria za hapa hospitali, inabidi mtafute hiyo pesa ilipe kabla mimi nianze kumhudumia mama yako. Akasema sasa nimeona hii hali ni ngumu sana, siwezi pata pesa. Akasema si muuze mashamba, muuze na nyumba, muone kama mnaweza saidia mama yako hapa hospitalini. Akasema sisi hatuna shamba, hatuna nyumba, nyumba tunakuanga nayo ni ya renti, sisi hatujajenga nyumba. Daktari, kama inawezekana hiyo 1 million nitaitafuta, lakini saidia mamangu, mamangu asikufe, ndiye peke yake tumebaki na yeye sasa na anti wangu. Sitaki mama yangu akufe, baba yangu alikufa na mama yangu sasa anataka kumfuatilia. Daktari akamwambia mtoto wangu, sina haja ya kukusaidia na mimi sina pesa. Ada alishangaa sana. Sasa Ada atafanya nini? We unaonaje? Daktari alimwambia kwamba kuwa mama yake anabakisha 2 weeks. After 2 weeks bila kuletewa madawa na kumupatia hizo madawa atafariki ama atakufa. Ada akalia sana, akasema Mungu wangu usiniache kwa hii hali mbaya, nataka tu nionekanie, Mungu nisaidie. Alilia hadi kulia damu, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, saidia daktari anisikie, basi apatie mama yangu madawa. Daktari ya daktari, daktari akasema usiniite mtoto mzuri kwa sababu mimi siwezi kukusaidia hapa. Sasa tumefikia hii hali ni mbaya sana, pesa ndio inafanya kazi, hakuna sasa kitu naweza kusaidia hapa. Hata ukienda kila mahali hakuna mwenye anaweza kusaidia, kitu nataka ni pesa. Akasema okay, wacha mimi nitoke hapa niende nitafute hiyo pesa, lakini siamini kuwa nitapata. Sasa Ada amejikuta kwa hali mbaya sasa. Samaki inaingia nyumbani kwao, mama yake naye sasa ni mgonjwa, itakuwaje? Ako karibu sasa kuisha, maisha yake itakuwa imeisha. Amekuja hapa akakaa akalia, alilia akasema, mama yangu sitaki nikukose, mama yangu nilikuwa nakupenda, mama yangu kanisaidia kila kitu, mama yangu kanipia pesa nikaenda shule, mama yangu mbona Mungu mbona ukatufanya kuwa maskini, hii 1 milioni tunaitoa wapi? Ada alilia akalia sana, kila mtu akasikia sauti yake hapa hospitali. Akasema Mungu nisaidie, mama yangu asinitoroke, asipitie mikononi mwangu akufe. Mungu nisaidie tu nipatie hii 1 milioni, nipe daktari anisaidie sasa nione kama mama yangu naweza muokoa kwenye hali mbaya. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Kwa nini kweli mimi nimekukosea nini? Mimi nikakukosea nini Mungu wa mbinguni? Mbona imani yangu inaanza kushuka shuka? Mungu nionekanie. Sasa itakuwaje? Ada amefika hapa. Kufika hapa kuna mtu mwingine amekuja akafika hapa. Akasema mbona unalia? Lakini Ada kwa sababu akasema wewe ni nani? Wewe ni nani? Akamwangalia vizuri akasema nani anakuambia kuja hapa? Akamuuliza uko na shida gani mrembo, mbona unalia? Akasema mimi sina shida yoyote. Nani akakwambia mimi niko na shida? Kama mama yangu ni mgonjwa, ako karibu kukufa, anatakiwa tu anunulie madawa kila kitu, na unaniuliza kuna shida gani? Akasema we niambie vizuri, usilie, mimi niko tayari kukusaidia. Akasema wewe utanisaidia, daktari amekasirika sana, wewe unaonekana hivyo, wewe mrembo samaki, wewe unaweza nisaidia nini? Kumbe mwenye amekuja hapa ni yule mrembo anabadilika kuwa samaki na kuwa mtu. Akasema hapana, wewe umekuja kunitesa na ile siku ukanitesa nyumbani ukanitesa, na leo niko na matatizo, wewe unakuja kuniuliza nini? Toka hapa. Ndio akasema niambie shida yenye uko nayo, mimi nakusaidia. Akasema hapana, hapana, wewe huwezi pata 1 milioni ya kulipia sasa mama yangu apate madawa mazuri, wewe hauwezi, na unakuja hapa kufanya nini? Akasema mimi naweza kusaidia. Ati wewe unaweza nisaidia? Ati mimi naweza kusaidia. 1 milioni kitu gani? Kenya ni shillings. Hiyo ni pesa kidogo. Ada akashtuka akasema, hapana, usinidanganye. Wewe ndio umesema unaweza nipatia mimi 1 million nikapeleka hospitali nikapatia daktari akapea mama yangu madawa akapona asikufe.
Ati hapana. Akasema we niamini, nilikuambia tu nitakusaidia kila kitu, lakini hukuniamini. Nikakwambia mimi sina ubaya. Akasema hapana, wacha nitoke hapa, mimi nimeokoka, sitaki pesa zako. Nimekumbuka kwamba wewe unabadilika kuwa samaki. Toka hapa, wewe ni wazimu, toka hapa wewe, siwezi pesa, sitaki pesa zako, siwezi kuchukua pesa zako, mimi nimeokoka, Mungu atanisaidia, nataka kutoka. Akasema nyamanza, nyamanza, na mimi nimeokoka. Unajua mimi ni mtu gani? Ada akasema si unijieleze basi, wewe ni mtu gani? Wewe ni mtu gani? Akasema nyamanza, mimi nataka nikusaidie siku moja tu utakuwa umepata 1 million. Akasema hapana. Akasema nifuate sasa. Akasema mimi nikufuate niende kwenda wapi? Akakataa kumfuata, akasema hapana, hapana, mimi sitaki kukufuata. Akakumbuka kwamba kuwa huyu anabadilika kuwa samaki, anabadilika kuwa mtu. Huyu aliondoka zake. Ada akasema Mungu wangu nisaidie, nisaidie. Kama ni wewe. Akakwambia nifuate. Unaona anabadilika kuwa samaki, akabadilika kuwa mtu. Unaweza mfuata? Hapa Ada akasema hakuna haja sasa. Akasema simama, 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 nimekuja, simama, nimekuja. Sasa akaondoka zake sasa na kuwa anamfuata. Akawa anaangalia nyuma akasema Mungu wangu nisaidie. Alienda tu siku moja, akaenda akachoka, akasema tunaenda kwenda wapi? Mbona tunaenda muda mrefu sana? Akasema nyamanza, umesema tu nikupatie pesa za kuhudumia mama yako. Akasema nyamanza sasa, mimi nifuate nikuonyeshe mahali tutatoa hizo pesa. Akamfuatilia. Sijui kama umeshafinya neno subscribe and like. Kama umeshafinya subscribe, wewe ni mtu mzuri sana. Akafika hapa akasimama, akasema tumefika wapi? Hapa hii shambani ni kubwa sana. Hapa ni kubaya. Akasema we njoo kuja. Akasema nikuje tuende wapi? Naona hapa hakuna mtu, hakuna kitu, hakuna hata yoyote, hakuna na pikipiki naona inapita. Basi tupeleke kufika nyumbani. Unanipeleka wapi? Ada akawa anaogopa sana. Akafanya rozara akasema Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Amefika hapa na kwa anaogopa sana. Kufika hapa tukajikuta hapa kwenye ziwa. Akawa anaangalia ziwa. Akamwambia simama, simama, simama mrembo, mimi nikuulize, mbona ukanieta hapa kwenye ziwa na hakuna njia, hakuna mwenye anajua kuogelea? Sasa mimi naingia kwa hii maji, tunapita wapi? Akasema we nifuatilie. Ada akaamua kumfuatilia. Hapa tumefikia, wewe umeanza kufikiria nini? Toa maoni yako kwenye comments hapo chini. Akageuka akasema wewe usitoke hapa. Eti nisitoke hapa? Usitoke hapa. Hebu nisongee kwanza. Naenda nikuletee pesa. Pesa zetu zinakuanga hapa kwa ndani ya maji. Ati hapa kwa maji ndio mnatoanga pesa? Mimi sioni pesa, sioni chochote. Akacheka kidogo kwa tabasamu akasema ati unaingia ndani ya maji uniletee pesa, ama ni hapa kando ya maji pesa iko? Akasema we usiogope, we simama hapa nakuja tu nikupatie 1 million ndio upelekee mama yako wapi? Hospitali. Ada akaogopa sana. Mrembo anaenda haraka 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 na kujirusha kwenye maji ndani akazama. Ada akashangaa sana akasema amekufa mtoto wa mwingine, amekufa. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona nikakuja hapa? Najutia kukuja hapa. Mungu wangu, mbona ukakubali siku ya leo ikanifikia hivi? Mbona ni nini? Alianza kuangalia kila mara akasema Mungu wangu, mbona hakuna na ndege hata inasema, hakuna mbwa hata inasema. Sasa ni nini? Mungu nisaidie nitoke hapa. Alianza kuangalia kila mahali na kurudi nyuma haraka haraka. Yule ametoka ndani ya maji na kuwa ako na bege kwa mkono. Akasema sasa hii ndio pesa nimeleta. Kuangalia akaona Ada hakuna. Akasema huyu mrembo naye ni pumbafu sana. Ametoka hapa kwenda wapi? Mimi nilikuwa namwambia tu nakuja sahi sahi nimletee maji, lakini naona tu ameondoka zake. Lakini mrembo amekuja. Unamuona huyu mrembo aje sasa? Unamuonaje kama ni wewe? Amekuja akiwa anaangalia akasema Ada umeenda wapi? Ada, Ada umeenda wapi? Ada mimi nataka nikusaidie lakini wewe unatoka hapa ukaenda. Hiyo pesa ulikuwa unatafuta 1 milioni nimeileta. Wewe umeenda wapi? Alianza kuangalia hapa mazingira na kukosa yu Ada. Ada ameenda wapi? Toa maoni kwenye comments. Subscribe, like, share. Amefika hapa anakuwa anamtafuta Ada. Upande wetu tukamkuta Ada amekaa hapa kwenye mawe, akawa anasema Mungu wangu, wewe ndio wa kunisaidia tu kwa sababu naona hii hali niko nayo ni mbaya sana. Amefika hapa akamwambia Ada, Ada, Ada akaangalia akasema nasikia, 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 nasikia. Akamuuliza wewe simama hapo, usitoke hapo Ada. Akasema hapana, wacha, wacha mimi niende, wacha mimi niende. Akashituka akasema wacha mimi niende. Ai, ati Mungu wangu, Mungu wangu. Akapumua kwa nguvu. Akasema hiyo pesa yako naona mimi siitaki. Hiyo pesa yako mimi siitaki. Hiyo pesa ni fake, si ile pesa ya ukweli. Akasema sasa unasema ni pesa ya fake. Umeiangalia kweli? Akasema unataka kusema hii pesa yako ni ya ukweli, naipeleka hospitali daktari atakubali kumhudumia mama yako upatia madawa? Akasema wewe nyamanza. Akasema ni nyamanze mimi nisiseme, naona tu ni vitu zingi. Akasema nimekuletea pesa, nimekuambia kwa nitakusaidia. Mimi ni rafiki yako, kutoka siku ya leo nitakuwa rafiki. Akasema wewe utakuwa rafiki yangu, lakini nikipata hiyo pesa ya kumsaidia mama yangu itakuwa mzuri sana. Akasema Mungu wangu. Alianza kuangalia juu huku na huku huku na huku. Akasema sasa hapa natoka hapa aje sasa? Hata kiniguza huyu hakuna mwenye ananisaidia.
Sasa akaweka bagi chini na kuwa anaangalia ndani. Akasema, aha, nionyeshe hizo pesa zako nione kama hizi pesa za ukweli, lakini mimi naogopa sana. Huyu akatoa pesa sasa hapa ndani ya bagi akasema, hizi pesa ni za ukweli. Chukua pesa. Hiyo ni 100,000. Hiyo ni ingine. Hiyo ni ingine. 100,000 ngapi? Hizo ni zingine, hizo ni zingine. Akamtupia. Ada akashangaa sana akasema, ah, Mungu wangu, Mungu wangu, hizi zote ni pesa. Ukatoa wapi hizi pesa? Mimi naona hizi pesa zinapita 1 million. Mimi nikaogopa. Ada akasema, hesabu hizo pesa, alafu uende hospitali upatie mama yako sasa ndio anunuliwe madawa. Akasema hapana, wacha mimi niangalie hizi pesa nione kama ni za ukweli, kwa sababu mimi nakuangalia nikaona we ni magic girl. Akasema hapana. Akaangalia akasema, mbona hizi pesa ni za ukweli? Aliangusha tena akasema hapana, hapana, mimi siwezi shika hizi pesa, nimekumbuka kwamba kwa nimeokoka, damu ya Yesu inanikava kila wakati, mimi sitaki kushika hizi pesa. Kama ni wewe unaweza fanya nini? Ati mama wangu 2 weeks atakuwa amekufa, lakini sijui nifanye nini. Hii pesa kama ni ya ukweli, sijui kama ni ya ukweli ama sio ya ukweli. Mimi nimekuambia angalia vizuri, umeona si ya ukweli. Mimi nataka nikusaidie kwa hali mbaya yenye uko nayo, niokoe maisha ya mama yako. Akasema ulikuwa unajua kwa mama yangu ni mgonjwa? Ulikuwa unajua kwa mama yangu ni mgonjwa? Mbona hukujua? Na hii pesa unanipatia sitaki kuichukua. Hapana, hapana. Mimi nimeokoka, Mungu ndiye atanisaidia. Kama wewe unaweza fanya hii ujinga, wewe niambie, umepata pesa ya kununua mama yako madawa na unani? Ukasema hapana. Ada akasema acha mimi nitoke hapa niondoke. Waacha niondoke haraka haraka. Amefika hapa akafikira akasema, mbona naacha pesa na mama yangu, kifo kinamsongea songea kila siku. Akageuka akasema, mbona unaniita? Akasema hapana, hapana, mimi naona sitaki hiyo pesa. Naona hakuna haja ya kushika hiyo pesa. Mimi naona tu kuna vitu zingine zinabadilika. Akasema hapana, kuja ushike pesa, toa hizi pesa uende nazo. Akasema hapana. Huyu naye sasa akachukua hiyo pesa na kusongeza bagi karibu, akasema chukua hizi pesa uondoke hapa, ama uondoke bila pesa, mama yako atakufa. Mimi nimetumwa nikuja hapa kukusaidia, wacha mimi niondoke zangu. Aliondoka zake. Ada akawa anamwangalia akasema usiniache, usiniwache hapa. Ada akasema Mungu wangu nafanya nini? Akaona hakuna haja ya kukataa hizi pesa, alianza kuokota okota hapa ndani ya bagi, akasema Mungu wangu nisaidie, Mungu ni wewe ukanipatia hizi pesa ama ni shetani akaniletea hizi pesa? Ni nani sasa? Wewe unaangalia hii movie unaona ni nani akaleta hizi pesa? Ada akasema Mungu, wacha nijaribu siku ya leo. Akasema we mrembo, mbona unaenda? Si usimame basi, si umesema wewe ni rafiki yangu, mbona unaniacha hapa na sijui njia napitia wapi? Si ukuje basi unieleze tuende hospitali nifike, mbona mimi sielewi vizuri hizi ni nini? Akaanza kujiongelesha akasema, lakini hakuna haja ya kuziacha hizi pesa, wacha niokote hizi pesa niende ndio nipeane hospitali nione kama mama yangu anaweza ishi siku mingi. Hii maisha ya dunia nayo iko na vitisho mingi sana. Mimi naogopa hii pesa ni ya ukweli ama si ya ukweli. Kama wewe umesimama hapa upande huu, tukakutana sasa na huyu Ada akawa ameshika samaki, akasema rafiki yangu, rafiki yangu ulinisaidia nikapeleka zile pesa pale, na leo nataka siku ya kwanza unisaidie, unisaidie. Lakini hapa anti yake akawa anamwangalia, akamwangalia akasema Ada anafanya nini? Sasa yule anafanya nini? Akamwangalia kwa upole, akawa anamwangalia akasema, sasa anaongea na samaki na samaki inaongea. Akasema nisaidie, na siku ya leo niko kwa hali mbaya, nisaidie, mimi nakuomba sana mrembo samaki, siku ya leo I beg you, kuja unisaidie, nataka nikuweke chini, lakini ujitokeze kwenye matatizo zangu. Ni kama ameanza kuamini samaki hapa sasa. Akasema Ada, akashituka sasa. Anti alikuwa anafanya nini? Finya neno subscribe. Hii ndio part 1, tutakuletea part 2 baadaye.